Nyota ya mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto imezidi kung'ara haswa kwa sababu mambo yanazidi kuwa ya moto hivi, alafu muda tu ndo unakuwa hautoshi. Kwa hivi sasa tunavyoongea, ukaribu wake na Rickrose, msanii kutoka Marekani, umezidi kuongezeka na umezidi kuwa wa hali ya juu, yani umekuwa haswa kitu ambacho kimekuwa kikiibua maswali mengi sana miongoni mwa watu ambao design fulani wamekuwa kama hawaelewi hivi kuna nini hasa ambacho kinaendelea chini kwa chini baina ya mrembo huyu na Rickrose. Of course pia wanasema lifestyle ambayo anaishi Hamisa Mobetto ama kuvaa kwake amekuwa influenced na Rickrose ambaye mara nyingi sana amekuwa akipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto na kucomment. Sasa from day one ambapo Rickrose alimfollow Hamisa Mobetto, basi Hamisa amekuwa akitupia sana, jambo ambalo limekuwa likiwafanya baadhi ya watu waseme Hamisa anatupia kwa sababu tu anafahamu kuna watu mbele huko wanamtizama. Rickrose ni moja kati ya matajiri wakubwa sana, yani mastaa matajiri huko Marekani, akiwa yupo under Berea, moja kati ya kampuni kubwa sana Marekani ambayo inasambaza vinywaji kwa nchi tofauti tofauti, lakini pia ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye game ya mziki. Na tunafahamu ukaribu wake ulianza rasmi pale tu ambapo Hamisa aliweza kuzungumza na kiongozi wa Berea ambaye pia ni kiongozi wa Rickrose, na wote kwa pamoja wakamfollow Hamisa Mobetto, na toka pale Hamisa ameendelea kung'ara sana kwa upande huo. Na siku ya leo ameweza kuposti moja ya picha yake kali kinoma sana ambayo imetengeneza headline za kutosha tu mitandaoni. Lakini pia habari ya kuiposti hiyo picha aliweza kuambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisema I'm trying to be in a relationship. I'm not trying to be in a relationship, I'm trying to be in a Range Rover. Akimaanisha kwamba hajaribu kuwa kwenye mahusiano bali anajaribu kuwa kwenye kile kitu ambacho anahisi ni sahihi. Lakini baada ya yeye kuposti hiyo picha na caption yake, Rich Forever ambaye ni Rickrose alicomment pale kwa ukurasa wa Instagram wa kwake Hamisa Mobetto, kisha kumwambia you are moving to SA, akimaanisha kwamba muda si mrefu Hamisa Mobetto atakwenda zake Mambele, yani Marekani. Itakuwaje? Hilo ni swali ambalo limeendelea kusisimua na kuwafanya watu wajiulize sana. Hamisa akamjibu Rickrose kwa kumwambia all my bag are packed, I'm ready, alafu akamaliza na viemoji vya kudensi akionekana kwamba anafurahia trip to America. Na hapa amemjibu Rickrose akimwambia kwamba tayari kashajiandaa kwa ajili kabisa ya kwenda Marekani na ameshapaki mizigo yake yote, ni ile tu kupewa go ahead alafu atue zake mambele. Hiki kitu kimeibua maswali mengi sana na watu wakajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa. Mbona kadri siku zinavyozidi kwenda ukaribu wao unazidi kuongezeka na kufua dafu, huku pia ukiacha story na maswali ya hapa na pale. Bado tunajiuliza ni nini ambacho wanacho between kinachowapa bondi na bado hatujakifahamu, japokuwa wengi mwanzo tuliamini huenda kukawa na project ya nyimbo baina ya Hamisa Mobetto na Rickrose, kwa sababu Hamisa ni mwimbaji anafanya vizuri kwenye game, japokuwa ana muda mrefu hajaachia ngoma, lakini juzi kati alionekana studio na wengi wakawa na matumaini kwamba huenda umefika sasa muda wa Hamisa Mobetto kurudi tena mjini na kuachia goma lake lingine. Lakini pia wengine wanadai ukaribu wake huenda kukawa na mahusiano, kwa sababu mara zote Hamisa Mobetto amekuwa akikeep mahusiano yake private, na so wengi pia wanaamini huenda yakawa ni masuala ya relationship baina yake yeye na Rickrose. Bado tunafuatilia kwa ukaribu zaidi na tutaleta update hapa hapa. Kikubwa tu baki na sisi kwa kusubscribe, weka on notification yako uwe mtu wa kwanza kabisa.